شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم، فلما زاغوا وزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام، والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya sura As-Saff. Jana tulisimamia katika aya nambari 13, na leo inshallah subhanahu wa ta'ala tunaondokea katika aya nambari 14 ambayo ndio mwisho katika sura hii. Sura hii ina aya 14 na walillahi alhamdu kwamba leo tutaimaliza katika aya hii ya mwisho sura hii. Na taban Allah subhanahu wa ta'ala jana tumeona akielezea habari ya mambo ambayo ni muhimu kwa kila Muislamu kupata shauku ya biashara. Allah ametangaza biashara, kuelezea biashara hiyo na akamalizia katika aya nambari 13 faida zake biashara hiyo, wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashiri almu'minin. Kwa hiyo jana tukamaliza. Kwa leo tunaanzia Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu kunu ansar Allah kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyin man ansari ila Allah qala alhawariyun nahnu ansar Allah فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Aya hii ni aya moja ambayo leo tutaimaliza inshallah. Aya hii kama aya jana, Allah subhanahu wa ta'ala anawaita waumini kwa sifa yao, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, kunu ansar Allah, kuweni ansar Allah. Neno hili ansar Allah limekaririwa hapa katika aya hii kama Allah aliposema tena, waliposema hawa watu, Nabii Isa alipouliza man ansari ila Allah, wakasema alhawariyun nahnu ansar Allah. Kwa hiyo neno hili lina uzito wake na ahlul ilm wamelifasiri katika upana kabisa nini maana ya ansar Allah. Kwa Kiswahili ni inatokana neno nusra, usaidizi. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anawataka waumini wawe wasaidizi wa Allah, lakini kwa maana usaidizi wa Allah ni ule ambapo mtu kuinusuru dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosoma aya za jana katika sura Muhammad aya nambari 7, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullah yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum, enyi mlioamini mkimnusuru Allah. Tukasema ahlul ilm Wamezungumza kwamba usaidizi wa Allah ni kuisaidia dini yake, yani kwa maana kuinusuru dini yake. Na akasema vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Hajj aya nambari 40 ya kwamba wala yansuranna Allah man yansuru, Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka atamnusuru yule mwenye kumnusuru yeye. Kwa maana nini maana kunusuru Allah? Ni kunusuru dini yake. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi mlioamini, kunu ansar Allah, yani kuweni wenye kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu, kuweni ansar Allah, wenye kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kuweni wasaidizi wa kuitangaza dini ya Allah, kuilinda dini ya Allah, kuinusuru dini ya Allah, yani kuweni wasaidizi wa Allah, maana wasaidizi ambao wanaifikisha dini ile, wanaitangaza na kuieleza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu ansar Allah, kuweni wasaidizi wa kuitangaza dini ya Allah, kuweni wasaidizi wa kuifikisha na kuieleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu ansar Allah, kuweni wasaidizi wa kufikisha dini ya Allah, wa kuitangaza na kuieleza dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala Isa ibn Maryam, kama alivyosema Isa bin Maryam, yani Isa mwana wa Maryam. Kama qala, kama alivyosema Isa bin Maryam, Isa mwana wa Maryam, Nabii Isa alayhi salam alisema lilhawariyin, kwa wale wasaidizi wake, wafuasi wake, man ansari, ni nani wasaidizi wangu ila Allah, katika jambo la kuieneza na kuitangaza dini ya Allah, yani kwa ajili ya kuieneza na kuitangaza dini ya Allah. Qala alhawariyun, umesema alhawariyun, nahnu ansarullah, kwamba sisi ni ansarullah, ni wasaidizi wa kusaidia hii dini ya Allah ienee, kutangaza na kueneza. Almuhimu ni kwamba neno hili ansarullah kama tulivyosema limekaririwa katika aya hii. Ama Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake akaifasiri hii ansarullah kwa maana kwamba yakulu taala, anasema Ibn Kathir rahimahullah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala amiran ibadahu almu'minin, anawaamrisha waja wake Waislamu, anawaamrisha ya kwamba an yakunu ansarullah, wawe ni wasaidizi wa kuinusuru dini ya Allah, kuitangaza na kuieleza dini ya Allah fi jamii ahwali, katika jumla ya hali zao zote, fi jamii ahwalihim, katika hali zao zote, wanainusuru dini ya Allah, wanaipa msukumo dini ya Allah kuifikisha na kuieneza na kuitangaza. Akasema Ibn Kathir katika hali hii kwamba biaqwali wa afali, wanaipa pusha, yani dini au wanaisukuma, wanaika hali ambayo kuifanya iwe juu, kuitangaza na kuieneza kwa kauli zao na vile vile kwa matendo yao, biafali wa afalihim na aqwalihim, kwa kauli zao, wa afalihim na matendo yao, na isitoshe wa anfusihim wa amwalihim, si kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala waihami ili ienee kwa mali zao na nafsi zao, sio tu kwa matendo na sio tu kwa kauli, bali kwa mali zao, wa anfusihim, kwa mali zao, wa amwalihim, wa nafsi zao, kwa mali zao. Na akasema wa an yastajibu Allah wa lirasulihi, na wamwitikie Allah na mtume wake, kama vile ambavyo aya hapa inaposema kwamba Isa bin Maryam aliwaambia wale hawariyun kuhusu suala hili la kuieneza na kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yastajibu Allah wa lirasulihi, na wamwitikie Allah na mtume wake, kama stajaba alhawariyun, kama alhawariyun walipomkubalia na wakamwitikia wakamkubalia Isa bin Maryam, kama aya ilivyosema ni kwamba kama qala Isa bin Maryam lilhawariyin man ansari ila Allah, wakasema alhawariyun nahnu ansarullah. Kwa hiyo na sisi anasema Ibn Kathir tuwe kama vile ambavyo alhawariyun wa Isa walipomkubalia, alipoambia nani watakuwa wasaidizi wangu katika kuieleza dini ya Allah, wakasema nahnu ansarullah, sisi ni kwamba tuwasaidizi wa kusukuma dini hii mbele, kuieleza na kuitangaza. Hii ni tafsiri ya Ibn Kathir, amepita katika mapito ambayo kweli ansarullah, kwa maana ya kwamba muwe mnainusuru dini ya Allah kwa kuitangaza na kuieleza katika hali zenu zote, kwa jamii ahwali zenu, tendo, nafsi zenu, mali zenu. Na kufanya hivi itakuwa ni shabaha kama wale watu ambao walikuwa wateule wa Nabii Isa al-Hawariyun walipoambiwa na kuulizwa nani wasaidizi wangu katika kueneza dini, wakasema nahnu ansarullah. Ama tafsiri nyingine Ya Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi rahimahullah, yeye amepita mapito yafuatayo kuhusu kunu ansarullah. Ameandika Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi rahimahullah, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, kunu ansarullah. Ay, maana yake ni kwamba bil aqwal wal af'al, yani kuweni wenye kuinusuru dini ya Allah, kuitangaza na kuifikisha na kuieleza dini ya Allah bil aqwal wal af'al, kama qala Ibn Kathir fi tafsirihi. Maneno haya nafsu kalam kama alivyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake, akasema Al-Saadi katika tafsiri yake, wadhalika, na huko bilqiyami bidinillah, ni kuitekeleza dini ya Allah. Yani kishia kwamba nyinyi kuweni ansarullah, maana yake ni kwamba muwe ile hali ya utekelezaji wa dini ya Allah. Dini ya Allah inataka kutekelezwa na sio story, inataka utekelezaji, kwamba aya nyingi zinakuja aqimu sala wa atu zaka. Kwa hiyo aya hizi zote zaashiria kwamba utekelezaji unakuwa ni kipaumbele zaidi katika dini. Akasema na vile vile walhas ala iqamatihi, na vile vile unakufa katika kutekeleza na kuisimamisha dini hiyo na kufanya mambo mbalimbali ambayo yalikuwa ni ya kheri. Wa jihadu man anadahu, na vile vile kuinusuru dini ya Allah ni kupigana jihadi kwa yeyote ambaye mwenye kuifanyia inadi. Inadi ni kitu kwamba ajua kitu mwanzo mpaka mwisho, hili ndilo, hili ndilo, hili halifai, hili linafaa, alafu ile ambalo halifai akalifanya. Inadi inaitwa inadi, anajua. Ni kama mfano vile mtu aendesha gari ya katika barabara, lakini baadaye kuna kibao kinamwambia kwamba hapa njia hii haiendi hivi, yani no hivi. Akapiga mfano na sababu bwana, kile kibao hujakiona kile kwamba njia hii haiendi huku. Maanake unajua hapa ikiona sasa unafanya inadi, yani tayari unaelewa kwamba njia hii no, lakini unaelekeza gari yako, hii inadi unajua. Kwa hivyo anasema kwamba maana ya kumnusuru ya kuwa ansarullah ni kupigania dini yake Allah, man anadahu, kwa yule ambaye mwenye kuifanyia inadi. Na vile vile ameeleza ya kwamba yani hiyo bil abdan wal amwal, kwa mwili na vile vile kwa mali. Akaeleza maneno mengi, lakini kamalizia akasema watahdhiru wa min nasr dinillah, na katika miongoni mwa kunusuru dini ya Allah bi taallum kitab Allah wa sunnati rasul, ni kujifundisha kitabu cha Allah na sunna za mtume wake. Sasa ukisema kunu ansarullah, ahlul ilm wanasema kwamba ili uwe wewe ni ansarullah, ujifundishe kitabu chako Qur'an, ujifundishe sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila mashabiki wengi hawana habari ya Qur'an. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa tafsiri ya Sheikh Saadi inaonyesha kwamba wengi sio ansarullah, si wenye kuinusuru, sio wenye kuipa kipaumbele na kuipiga kifua dini ya Allah, kwa sababu hawataki kujifunza kitabu chao kabisa. Na vile vile wengi hawataki kujifundisha sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isogezee mwezi wa Ramadhani kama hivi, iwe ni nadra kwamba mtu anakuja kupata time ili muda wa kufutari usionekane kwamba ni mrefu zaidi, kwa akae katika darsa, akitoka iwe angalau bakia dakika 5 au nusu saa. Lakini kinyume cha hapo, mwezi ukiandama mtu hana habari kabisa na Qur'an. Kwa hiyo Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi anasema katika kuinusuru dini ya Allah miongoni mwayo ni kujifundisha kitabu cha Allah, kujifundisha sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhathu ala dhalika, na kuzitilia mkazo. Na jambo jingine, walamru bilmaruf walnahyu anil munkar, hii vile vile ni katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ili iwe ansarullah, iwe ni mtu ambaye mwenye kuamrisha mema na iwe mtu ambaye mwenye kukataza Allah. Haya ndiyo aliyoeleza Abdurrahman Nasir Saadi rahimahullah katika tafsiri yake ambayo inaitwa Tafsiru As-Saadi. Naam, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, kunu ansarullah, weni wasaidizi wa kuitangaza na kuieneza na kuihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Isa bin Maryam, kama alivyosema Isa bin Maryam lilhawariyin, kuambia alhawariyin, aliwaambia kwamba man ansari, ni nani wasaidizi wangu? Ansari ni nani wasaidizi wangu? Ila Allah, kwa ajili ya kuinusuru na kuitangaza na kuieneza dini ya Allah. Kama qala Isa bin Maryam, kama alivyosema Isa mwana Maryam lilhawariyin, kuambia alhawariyin, man ni nani ansari ambao watakuwa ni wasaidizi wangu ila Allah, ila Allah, kwa ajili ya kueneza dini ya Allah, kuitangaza na kuinusuru dini ya Allah. Man ansari, ni nani wasaidizi wangu ila Allah, kwa ajili ya kuieneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna neno ile alhawariyin, ni nani?
Alhawariyun, Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake yeye akasema hawa ni hum atba'u, ni wafuasi wa Isa alayhi salam. Kwa hiyo wale ambao wafuasi hawa ndio Ibn Kathir anasema ndio alhawariyun, ni watu ambao wanamfuata Isa alayhi salam. Tukisema wafuasi yaani kwamba ni watu ambao tayari wamekuwa katika ile hali ya kile wanachokifuata wamejifungamana nacho, huyo anaitwa mfuasi. Yaani sio washabiki. Kuna washabiki mbali na kuna wafuasi mbali. Washabiki wanakuwa mara nyingi wengi sana, lakini wafuasi wale ambao wanasema wazungu walikuwa committed, yani wamelazimiana na lile jambo wanalifuata. Hawa ndio Ibn Kathir akasema walikuwa wafuasi wa kumfuata Isa wakalazimiana na Isa, hawa ndio hawariyun kwa mujibu wa tafsiri ya nani? Tafsiri ya Ibn Kathir. Ama tafsiri nyingine ya hawariyun wameelezea wanazuoni kwa mapana na marefu kama vile ambavyo tumefanya ufukushi wake kama ifuatavyo. Ahlul wamekuja kuifasiri kilugha kwamba ukisema alhawariyun, hili neno ambalo alhawariyun kilugha tunatafsiri kwa hivi. Baadhi yao wakasema kwamba neno hili tafsiri yake kilugha inatokana neno alhur. Alhur kwa maana albayt, yani weupe, au wanasema ni atahwil. Atahwil ni atabyid, weupe. Na wakaandika kwamba hawa wafuasi wa Nabii Isa alhawariyun walikuwa mara nyingi yalbasuna thiyabahum abyad, walikuwa wakivaa nguo zao nyeupe. Kwa hiyo wakaitwa alhawariyun kutokana na ile hali ya kwamba wao mara nyingi mavazi yao yalikuwa ni nyeupe. Baadhi ya wafasirina wamefasiri kwa maana ya kilugha, kwa maana neno hili mushtaq limenyofolewa kutokana na alhur. Alhur yani albayad, yani ile uso. Katika upande wa wafasirina wengine wakaja wakalifasiri neno hili wakalianza kulikokoteza kutokana na hali ambayo yaonekana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalitokea matukio yakawa yanaashiria kuonyesha kwamba kumbe kila nabii basi anao wafuasi wale waliokuwa wamelazimiana nao, wafuasi ambao walikuwa wanasema ni atba'uhu, ni wale ambao ni wandani. Katika Sahih Bukhari na katika Sahih Muslim zimekuja riwaya katika lafzi tofauti. Ama katika Sahih Bukhari biisnadihi ila Jabir bin Abdillah radhiallahu anhuma, amesema qala nabii sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, likulli nabii, kwa maana kila nabii hawariyan wa anna hawari, na kwamba mimi hawari yangu ni Az-Zubair ibn al-Awwam. Kwamba kila nabii anao wafuasi, wale wafuasi wake wa ndani kindakindaki, wateule wake, na mimi hawari wangu ni Zubair ibn al-Awwam. Hadithi katika Sahih Bukhari. Ama imekuja katika lafzi hii ya inda Sahih Muslim ya kwamba nadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nasu yawm al-Khandaq, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapoint watu katika vita vya Khandaq, ambao ukisoma sira vita hivi ni mashuhuri. Fantadaba Zubair, na akampoint Zubair bin Awam. Waqala nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, likulli nabii hawari, yani kila nabii anao wafuasi wale ambao walikuwa wameshikamana naye, wa hawari, na hawari yangu ni Az-Zubair ibn Awam. Kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na baadhi ya masahaba zake ni wale ambao walikuwa yani wameshikana sana, yani sahaba, lakini yuko karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawa Mtume sallallahu mambo yake mengi sana anaelezea kwake na kwa siri zake na mambo mengine mbalimbali. Kwa Zubair bin Awam akawa ndio yeye ndio hawari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zubair bin Awam ni mmoja katika masahaba wale wale mashuhuri wake. Huyu alisilimu akiwa na umri mdogo kabisa, miaka 18, na alipata mateso makubwa kufikia hatua ya kwenda Madina. Alitoka vile vile akahaji, alikuwa tena na umri kama miaka 18 tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yaonyesha dhahiri ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bwana huyu alimchagua. Wakasema wa ma maana kauluhu, nini maana ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa hawari, na hawari bi Zubair, kakusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Washereheshaji wa hadithi ashurah wanatuambia kwamba ai maana yake ni khasati min ashabi wa nasiri, yani huyu Zubair bin Awam ndio nimemteua hasa mimi hasa katika masahaba zangu, wa nasiri, na ndiyo msaidizi wangu. Ndio maana hawari Zubair, kwa maana huyu nimemteua mwenyewe wa ndani kabisa kabisa na katika masahaba zangu, na ndiyo msaidizi wangu wa ndani kabisa kabisa. Hii ni tafsiri ambayo wamesherehesha wanazuoni wa sherhe za hadithi kuhusu Mtume aliposema kwamba wa hawari Zubair. Kwa maana hii ni kwamba neno hili alhawari kwa mujibu wa kauli hizi mbili za kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule mtu ambaye alikuwa ni wandani wako, msaidizi wako, mshirika wako, yani kila kitu chako unarudia kwake na anakusaidia na anakunusuru na mambo mengi unachukua reference kwake. Kwa hivyo huyu atakuwa ana jina hilo. Kwa hivyo tukirudi katika aya, maana Nabii Isa alayhi salam alikuwa na watu ambao walikuwa ni committed, wafuasi hasa wandani wake na usaidizi wake na kila kitu. Baadhi ya ahlulilm wakasema kwamba hawa walikuwa ni 12 rajula, walikuwa ni watu 12 katika baadhi ya tafsiri, walikuwa ni watu 12 hawa. Popote Nabii Isa wapo ni wapo, wanamtaka msaidizi. Almuhimu alikuwa akigeuka huko hapo, hawa ambao alhawariyun, yani wafuasi wake. Wa minhum alhawariyun ashabu Isa alayhi salatu wassalam, ay li khulasaihi, khulasauhu wa ansaruhu, kwa maana kwamba hawa ni watu ambao aliwateua, aliwapa ile tazkia, watu wote lakini huko nje, lakini yeye ni ndani leo. Kwa hawa ni kwamba ni khulafauhu, na vile vile watu hawa walikuwa ni waansaruhu, ni wale ambao walikuwa ni wasaidizi wake. Kwa alhawariyun ni wafuasi wa Isa kama ilivyokuja katika tafsiri, wafuasi ambao aliwateua wenyewe na wakawa ni wasaidizi wake. Na kama tulivyosema neno hili wa asluhu min at-tahwil, yani at-taghyir. Amesema Az-Zafari ya kwamba alhawariyuna ni khulsan al-anbiya wa taqriruhu alladhina akhlasu wa naqaw min kulli aib. Wafasiri wengine wakasema ya kwamba alhawariyun hii inachukuliwa kwa maana ni wale watu ambao walikuwa wateule wa manabii katika ile hali ya usiri na usaidizi wao, wakawa wako karibu na manabii. Wakasema takwili yake na takwili yake ni kwamba ni wale ambao waliotakasika na kusafika min kulli aibin, yani katika kila aibu, hawana dosari. Kwa hiyo hawa wanachukuliwa wanakuwa karibu ya manabii kama ambavyo walioeleza wafasiri wengine. Na kuna baadhi ya athari zimekuja. Samia Abdullah bin Umar rajulan, swali moja Abdullah bin Umar alisikia bwana mmoja yakul, akisema ana ibnu al-Hawari, mimi ni ibnu al-Hawari, ni mtoto wa al-Hawari. Ibn Umar akamwambia yule bwana, in kunta min waladi Zubair, ikiwa wewe ni katika watoto wa Zubair bin Awam sawa, na ikiwa si hivyo, yaani kwa maana si mtoto wako, basi wala wewe si mtoto, si mwana wa Al-Hawari. Kwa maana hii al-Hawariyun kwa upande wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inamlenga mtu maalum ambaye alipewa jina hilo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati wa Isa alikuwa na al-Hawariyun, wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba. Bwana hawa sahaba zake, ashabi ashabi la tasubbu ashabi. Kwa hiyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifahamika kwa maana ya ashab, ama wakati wa Isa ikifahamika kwa maana ya hawariyun. Wajaa fi Umdat al-Qari sharh Sahih al-Bukhari, imekuja maelezo haya katika Umdat al-Qari sharh Sahih al-Bukhari. Fa in kunta, ikiwa utasema as-sahabatu kulluhum ansaru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masahaba wote walikuwa ni wasaidizi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila sahaba huyu alikuwa karibu na Mtume na akitoa usaidizi wa hali ya juu, na wengine akiwapenda zaidi, na wengine akiwabashiria pepo kama hivyo. Wote ni ansar, ni wasaidizi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khulafahuhu ndio aliwateua yeye mwenyewe. Fama wajhu takhsisi bihi, basi kuna dalili gani iliyokuja kwamba Zubair bin Awam au yeye ndio hawari rasul? Watu wanahitajika wakae na ile hawariyun, masahaba kwa karibu na Mtume na Anasema shekhe kwamba jibu lake kuna tunasema hadha qalahu, maneno haya ameyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hina qala yawm al-ahzab, pale katika vita vya Ahzab, kwa vita vya Khandaq, alisema hivi: man yati bi khabari alqawm, aliwauliza masahaba, nani katika nyinyi Ataletea habari za watu. Hii maana yake ni kwamba ukisoma sira hii ya vita hivi, ilikuwa wameshirikiana Wayahudi na makabila mengine ya Kiarabu ili waivamie Madina, wauswake hadi Uislamu ya habari zimekwisha na udhia ukwisha. Kwa baadaye ikawa wamefunga kambi ya nje ya Madina, wanasubiri wafuatilie. Ikatoka rai za aina mbalimbali namna gani ya kujizuia. Ndio Salman al-Farisi yeye akatoa rai kwamba pachimbwe handaki ili wasiweze kuruka na farasi zao kuingia katika mji wa Madina. Likachimbwa handaki, soma katika tarehe handaki ambalo lina nini zake vingi. Sasa katika hali hii ya pachimba mahandaki na wale wako kule, sasa Mtume sallam anauliza masahaba, ni nani katika nyinyi atanipa habari za watu? Na mimi wamejiandaa vipi, wako wakati na hivi na hivi na nini. Haya ni masala ya kijasusi ya kivita, kwamba katika vita lazima kuwe kuna idara ya kijasusi. Maadui tunawapeleleza, je, wana silaha gani, wako wangapi, wamejipanga vipi, na katika hali kama hiyo. Kwa Zubair bin Awam faqala, akasema ana mimi Rasulullah. Akasema tena bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara ya pili, man yati bi khabari al-qawm? Faqala, akasema Zubair ana. Akauliza tena bwana Mtume sallallahu mara ya tatu. Alipouliza mara ya tatu, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza ya kwamba Zubair, yani kwa maana kila nabii ni kulli nabii hawari wa inna hawari Zubair. Washereheshaji wa hadithi wanasema wala shakka annahu fi dhalika alwaqt, bila shaka kwa wakati huo vita vya Handaki ni nasratan zaidatan ala ghairihi. Zubair bin Awam alitoa usaidizi ambao ni mkubwa wa ziada zaidi ya vile ambavyo wengine waliofanya. Ni kama mfano vile mtu anakuwa na timu ya mpira, basi ikawa kuna mchezaji amefanya zaidi ya vile ambavyo wachezaji wengine. Kila mchezaji amewajibika kiwanjani kufunga katika timu, lakini kuna mchezaji amefanya zaidi ambao huyu ni star of the match, kwamba huyu ndio star wa mechi hii. Kwa nini amefanya mambo ya ajabu na kupata ushindi? Kwa hiyo hii kwa ufupi ndiyo maana ya alhawariyun ambayo tunasoma katika sura yetu, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, kunu ansar Allah, wewe ni wasaidizi kwa kuieneza na kutangaza dini ya Allah, kwa kuinusuru dini ya Allah. Kama qala Isa bin Maryam, kama aliposema Isa mwana Maryam, man ansari, ni nani wasaidizi wangu ila Allah, kwa ajili ya kunusuru, kwa ajili ya kuieneza na kuitangaza dini ya Allah. Man ansari, basi ni nani wasaidizi wangu ambao ila Allah, kwa ajili ya kuitangaza na kuieneza dini ya Allah. Qala alhawariyun, wakasema alhawariyun min atba'u Isa, kama qala Ibn Kathir katika tafsiri yake, nahnu sisi ansarullah, ni wasaidizi wa kueneza dini ya Allah. Ibn Kathir ametoa maelezo ambayo yaashiria kwamba tafsiri nzuri kwamba nahnu ansarullah, kwamba sisi ni wasaidizi wa kuitangaza dini ya Allah, ni kwamba yaonekana dhahiri Isa bin Maryam alikuwa ameletwa kwa ajili ya kuambia wana wa Israeli. Kwa nani atamsaidia basi kuitangaza hii neno la Allah? Ibn Kathir akawa amebezi zaidi kwamba itakuwa ina maana hiyo kwamba nahnu ansarullah, sisi ni wasaidizi wa kuieleza dini ya Allah na kutangaza. Haya maana yake nahnu ansar, sisi ni wasaidizi wao, ala ma ursilta bihi, kwa yale uliotumwa kwao. Ametumwa Isa kwao, ametumwa na nini? Isa ametumwa na Injili. Kwa hiyo Injili inabidi ieleze. Kwa hiyo sisi ni wasaidizi wako katika yale uliotumwa kwayo, kwa maana kuieleza Injili. Na vile vile sisi wamuwaziruka ni mawaziri wako ala dhalika juu ya hilo. Walihadha ba'dahum du'atu ila an-nasi fi bilad ash-Sham والإسرائيليين واليونانيين. Kutokana na hili Isa alayhi salam alichofanya ndio akawaeleza kwa jamaa wake walinganizi katika wana wa Israeli waende katika miji, yani waende katika sehemu hizo za Sham, waambie wana wa Israeli na vile vile wale Mayunani waelezee kwamba Isa ni mtume wa Allah, Isa hivi na hivi na hivi na hivi. Akatangaza, akaeleza maduati fabaaho adduatu ila nnas, yani Isa alipokubaliwa kwamba waliposema nahnu ansarullah, ndipo akaeleza maduati kuwalingania watu katika wana wa Israeli ambao walikuwa katika ardhi ya Sham na vile vile Wayunani waliokuwa vile vile katika ardhi ya Sham. Wahakadha, na ndivyo hivi hivi anasema Ibn Kathir, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu, alikuwa akisema fi ayami al-hajj, katika siku za hija watu wanakuja kuhiji. Mtume sallam alikuwa anawaambia watu, jamani, man rajulun, ni nani mtu gani ambaye yauni, yani kwa maana atanisaidia hata ablugha risala rabbi, mpaka niufikishe ujumbe wa Mola wangu. Ni nani katika anawaambia mahujaji, mahujaji wametoka nchi mbalimbali, Iraq, wametoka Syria, wametoka wapi, lakini anawaambia jamani, nani man yauini atakayenisaidia katika kufikisha ujumbe wa Mola wangu? Fa inna Quraish, kwa sababu Quraish kad manauni an ablagha risala rabbi, wamenizuilia nisifikishe ujumbe wa Mola wangu. Kwa Quraish walimzuilia, au kusoma sira utaona namna gani Bwana Mtume alipopigwa Makka na akahama kutoka Makka kwenda Madina. Kwa hiyo anaambia watu nani atakayefikisha? Kwa tafsiri hii yaonyesha dhahiri ya kwamba Ansarullah tuliyokusudiwa hapa zaidi ni kwamba wale ambao wenye kuitangaza dini ya Allah kwa ajili ya kwamba wanatangaza ili dini ienee. Kwa Isa alitaka nani wasaidizi wangu katika kuieneza dini ya Allah, wakatokea wakasema nahnu ansarullah. Sasa nendeni Sham, waambieni Waisraeli, waambieni Wayunani, waambieni hivi, waambieni na vile vile Mtume sasa aliwaambia watu katika hija, nani atakayenisaidia? Makureishi wamenipinga, nani atakayefikisha ujumbe huu kueneza dini hii, ujumbe wa Mola wangu? Kwa hali hii ndio ambayo alifasiri Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake kwamba neno hili Ansarullah kama ilivyokuja kwa maana ya wale wenye kumsaidia Isa alayhi salam katika kuieneza na kuitangaza Injili. Qala alhawariyun, wakasema alhawariyun nahnu ansarullah, kwamba sisi ni ansarullah. Kuna kitu kimoja hapa kumsaidia Islam nabii tuweke sawa kabla hatujamaliza aya hii hapo sura hii leo. Tunaona hii istilahi ya ansar ilipokuja katika aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarullah, kuweni wasaidizi wa kuieneza na kuitangaza dini ya Allah. Kwa hiyo hii walillahi alhamdu, Sheikh Fanua, nani ansarullah? Na hawa wanasema kwamba sisi ni ansarullah, sheikh kwa makubwa, lakini neno hili bado limekuwa na matumizi ya ziada. Matumizi gani? Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika sura Tauba aya nambari 100, wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar ila akhir al-aya. Akasema vile vile katika aya nambari 117 sura hiyo hiyo, laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirina wal ansar. Kwa hiyo neno ansar bado lina matumizi mengine. Ukirudi katika tarehe ya Kiislamu kwamba kuna watu ambao walihama kutoka Makka wakaenda Madina, na walipofika Madina watu hao wakapokewa, wakapewa msaada. Kwa hivyo hawa waliohama Makka kuja Madina, hawa wakaitwa muhajirun, na hawa ambao waliwapokea ndugu zao waliotoka Makka wakaja Madina, hawa wakaitwa ansar. Kwa ansar wako wengi ni wale masahaba ambao waliwapokea wenzao waliokuja kutoka Makka wamehama, Kiswahili cha Kenya wanasema wamegura kutoka wapi? Maka wakaja Madina, ansar. Kwa neno ansar linaashiria hapa katika aya hizi mbili ni masahaba ambao hawa ni watu wa Madina waliwapokea wenzao waliotoka Maka. Aya hizi zote zinatoa sharaf, heshima na izza kwa masahaba, kwa maana ni watu ambao hatuwezi tukafanya jambo lolote tukawapita masahaba katika amali zetu, kwa sababu aya inasema wasabiquna alawwalun, na waliotangulia wa kwanza, waliotangulia wa kwanza. Kwa kuna watu wameshatutangulia ndugu zangu Waislamu, wako kwanza kabisa. Sisi bwana hatuwezi kuwapita hawa. Hatuwezi kwamba mtu afanye amali ampite sahaba hiyo hata siku moja. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar. Lakini kwa masikitiko makubwa tunapenda kueleza kwamba kuna baadhi ya watu kwa sababu ya maslahi mambo ya kidunia wanatumia terminology mbili hizi, kuna haki mbili hizi kwa maslahi. Kwa maslahi kivipi? Mtu akaweka kwamba hapa aje kuchangisha na vyovyote vile, michango mara nyingi inakuwa ina shubha nyingi sana. Kwa hiyo ili aweze kuwini, yani kwa maana hata mchango mkubwa, anatumia majina masahaba matukufu katika usafiri wake. Haya, hapa huku tutakuwa muhajirina na huku ansar. Sasa huko huko Islam pale mtume. Haya, Kwa hiyo haya, tunaanza mchango wanaanza muhajirin na kitabu. Haya, sasa tunakuja Ansar, tunaanza na wekundu wa Msimbazi. Haya jamani, Ansar jamani, manusuru masahaba wa kutoka Maka. No, mambo hayo. Kwa majina haya mawili yatumika katika baadhi ya watu kutapeli, kufanya mambo ya utapeli, kuwatapeli Waislamu katika michango ya aina mbalimbali. Neno hili vile vile likaja yatumika sasa kwa maana ya kuna watu wasema wanazinusuru sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao wakasema sisi ni ansari sunna, sisi tunataka kuzinusuru sunna bora, ansaru sunna. Kwa maana msingi yake kuna ansar, kuna ansarullah, kuna ansar ambao kama ni masahaba, na kuna ansar sunna. Ama hii ansarullah hii haina shaka, hii ndani ya Qur'an. Ansar haina shaka imo ndani ya Qur'an. Tatizo liko hii ansar sunna hii inatoka wapi? Ina mashiko, ina sehemu ya kurejea kwamba wewe unasema mimi ansar sunna au wale ansar sunna, yaani kuna sehemu ya kurejea. Tunaona kuna ansarullah, tunaona kuna ansar, je, wapi kuna ansar sunna? Kwa labda hapa ndugu zangu Waislamu, tutoe maelezo ya ziada ambayo inaashiria kuhusu tamko hili au jina hili la Ansar Sunna itakuwa halina, kwa maana halina asili, itakuwa umejiita wewe, umejiita tu, lakini halina asili katika dini, halina mashiko ya kukamata mpaka ikawa mtu akamia Ansar Sunna. Tumesoma hapa, narudisha nyuma katika kitabu cha Al-Manhaj Salafi cha Sheikh Bazmul hafidhahullah, ameandika katika ukurasa wa kwanza kabisa kuisoma hapa katika peji za mwanzo, akaeleza nini maana manhaj, akaeleza nini maana ya salaf. Kwa hiyo akaeleza kwa ufupi almanhaj salafi itakuwa ina maana gani. Kisha akaeleza kwamba ukisikia kwamba watu hawa ni salafia ni wale ambao wanashikamana na mwenendo wa masahaba, kwa maana masahaba jinsi walivyokuwa, basi na wao wantasaba hivi wakajinasibisha na masahaba. Kisha shekhe akasema watu hawa ambao wanajinasibisha na masahaba na wakawa mwendo wao wote wanaangalia salafu salih, hawa wana majina mengi. Miongoni mwao wanaitwa ahlu sunna wal jamaa, na vile vile nyingine wanaitwa ahlu hadith, na nyingine wanaitwa ashabu hadith, na nyingine wanaitwa ahlu hadith wal athar. Haya yote ni majina ambayo yana asili huko. Hawa kina nani hawa bwana? Ni ashabu hadith. Hawa ni ahlu sunna wal jamaa. Hawa ni ahlu hadith. Hawa ni ahlu hadith wal athar. Na vile vile jina jingine wanaitwa as-salafiyun, kwa maana ni watu ambao wameshikamana. Na jingine Sheikh Kameja akasema kwamba ni atba'u salaf, wanaitwa atba'u salaf. Na mengine ambayo Sheikh akuyataja ni al-firqatu an-najia, jingine ni at-taifatu al-mansura. Haya ni majina ambayo yana asili, na ukiyarudisha majina yote haya utayakuta ima katika hadithi, ima katika kauli za masahaba, ima katika almuhimu, majina yote yana asili. Kwa hivyo hapa ilikuwa ndio mtu akitaka kujiita katika jina la Kiislamu achague jina haya hapa, ima aseme kwamba mimi ni ahlul hadith, mimi ni ahlus sunna, mimi ni taifatu mansura, mimi ni firqatu najia, mimi ni salafi. Almuhimu haya ndio majina hapa. Ama ansari sunna sijui hii inatoka wapi kwamba mtu anaitwa ansari sunna. Ansari sunna yeye mbona tunakuwa kuna ahlus sunna wal jamaa, kuna ahlul hadithi, kuna salafi, kuna taifatu mansura, kuna firqatu najia. Hii ansari sunna ni nani? Maana sisi tunanusuru sunna kwa tunaona tukae tujiorganize na hivi hivi, alafu tunanusuru sunna. Jina hili kwanza, kama tutakuwa tunaliingiza tunalitafuta, mwisho result itakuja kwamba neno halikurespond kila kitu. Sasa sijui hata sunna waulizeni kwa nini vipi, na kikubwa zaidi inatakikana ni kwamba mtu ajisifie kwamba yeye ni salafi, kama ambavyo Al-Allama Al-Muhaddith Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah katika baadhi ya maelezo yake alipokuwa akielezea masala haya ya salafi, akasema kwamba ni vizuri mtu anapojinasibisha basi ajinasibishe kwa hii kwamba yeye ni salafi, na akakariri maneno maarufu mashhur ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aliposema la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, hakuna aibu kwa mtu ambaye atajidhihirisha jamani yeye ni salafi, hakuna aibu. Lakini ipo aibu mtu pia ansar sunna hapa tupo. Kwa hiyo akasema Sheikh Al-Albani rahimahullah katika maelezo yake marefu, lakini tunahitimisha, akasema wala budda min nasbati mumayyizati daqiqatin fi hadha zaman, ni kwamba hakuna budi mtu aweze kujinasibisha nasibisho ambalo lilikuwa ni kutenganisha na kufarakisha, na hususan katika zama zetu, yani kufarakisha kwa maana kwa katika ile hali ambayo akawa ajulikana. Fala yakfi an naqul, haitoshi kusema ana muslimun faqat, mimi Muislamu. Sheikh anasema hiyo sasa, au mtu kusema madhhabi lislam, madhhabi yangu mimi ya Kiislamu. Haya hayatoshi maneno haya, hasa katika zama zetu hizi. Akasema Sheikh, anasema fakullu lfiraq fakulu dhalika, kwa sababu kila mapote yasema hivyo, Arrafidhi walibadhi na walqadiani na wengineo wengineo, kila mmoja anasema mimi Muislamu. Kwa hiyo Kadiani anasema mimi Muislamu bwana, ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Ibadhi naye vile vile anasema mimi Muislamu. Haya, Shia anasema vile vile Muislamu. Sasa wewe ukisema ana Muslim, yeye Muslim, Sheikh anasema haitoshi kutokana na hali ya zama zetu zilivyo. Walau kunta, lau kama ungelisema ana muslim ala alkitabi wa sunna lamma kafa aidan, na hata ukisema kwamba mimi ni Muislamu wa kitabu na sunna bado haijatosheleza. Sasa usinabii tena sema bila sunna. Ukisema kwamba mimi ni Muislamu ala kitabu wa sunna, ala kitabu llahi wa sunna, Sheikh anasema lamma kafa aidan, haijatosheleza katika hilo, lianna ashabu firaq, kwa sababu mapote mengi min ashaira وماتريدية وحزبيين يدعون أتباع الكتاب الله والسنة. Mapote haya mfano Maturudia, Mahizbia, wote hawa ukiuliza sisi maana tunafuata kitabu na nini, kila mtu ukimuuliza tunafuata kitabu na sunna, Ibadi naye kitabu na sunna, Shia naye kitabu na sunna, Mahizbi naye kitabu, Hizbi Tahrir kitabu na sunna, Tablighi naye kisimama ndugu zangu Waislamu, mafanikio yetu duniani na akhera ni kupata dini kamili, kitabu na sunna. Kwa kila mtu anadai kitabu na sunna, kwa bado haijatosha ukasema kwamba mimi ni Muislamu nafuata kitabu na sunna. Sheikh anasema kwamba jina lilokuwa sahihi kabisa ambalo mtu anaweza akalitumia ili kuweka ile tamyiz na makundi mengine tofauti yaliokuwa yamepinda, aseme ana muslim ala kitabu wa sunna wa ala manhaji salaf na salih, yani mimi ni Muislamu kwa mujibu nafuata kitabu na sunna, kwa mujibu wa mwenendo wa salafu na salih, yani mwema wetu uliotangulia. Kwa kifupi, ikhtisar, aseme ana salafi, mimi ni salafi. Hii ana ansar sunna. Nani ansar sunna? Ansar sunna, mbona neno hili halitambuliki? Kwa ni mtu alitafakarisha aseme mimi ni salafi, ana salafi. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri maelezo haya ni mengi ambayo hatuwezi kuyamaliza, lakini kwa fupi tu tumejaribu kuweka ile hali ya uwazi ya neno hili ansar ikawa inachukua maana yake. Tunarudi katika tafsiri yetu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faamanat taifatu min bani Israil, basi likaamini taifa likundi min bani Israil, katika wana wa Israeli, wakafara na likakanusha kwa maana likakufuru taifatu kundi nyingine, faayadna, tukalitia nguvu alladhina amanu wale walioamini, kwa maana tukawatia nguvu alladhina amanu wale walioamini, ala aduwihim, juu ya maadui zao, tahamaki wakawa dhahiri wenye kushinda. Faamanat taifatu min bani Israil, basi iliamini kundi katika wana wa Israeli, wakafarat na likakufuru taifatu katika kundi jingine, kundi moja likakubali likamkubali Nabii Isa na jingine likamkataa. Faamanat taifatu, kundi liliamini min bani Israil katika wakafarat taifatu, na kundi jingine kafarat Kilikufuru. Faayadna, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faayadna, tukatia nguvu. Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema makundi mawili haya historia yake ni hivi: moja lilikubali na lingine likakufuru. Anasema ay lamma balagha Isa bin Maryam alayhi salatu wassalam risalata rabbih ila qaumihi wa wazaruhum man wazaruhum min alhawariyin istaddat ta'ifatu min bani Israil bima ja'ahum bihi. Anasema Isa alipofikisha ujumbe wake kwa Israeli, wakamsaidia wale waliomsaidia na wakakubali yale alikuja nayo wakayapokea, lakini wengine, kundi jingine, wadhallat taifatu, likapotea kundi jingine. Kwa hiyo fakharajat amma jaahum bihi, wakayatoa wakajitoa na yale walikuja nayo, na isitoshe wajahadu nubuwahu, wakaupinga utume wake, wakasema na huyu si mtume si chochote, haya alikuja nayo hatuamini, na vile vile huyu si mtume si chochote. Na hiyo wakafara taifa, na kundi jingine katika Israeli ikakufuru. Anasema Ibn Kathir ni kwamba waramuhu wa ghammuhu biladhaim, wakamtupia kwa maana wakampatusi na mambo mengine mbalimbali makubwa makubwa ya mpaka kutaka kumuua yeye na mama yake Maryam. Wa huku wengine isipokuwa ni alyahudu alayhim la'ainullah, haya ni Mayahudi ambao wao ndio walikaa hivi wakaanza kupinga Nabii Isa alayhi salam. Kwa hivyo kaambiwa wataifa kafarat taifa. Ibn Kathir anasema hivi ya kwamba hawa wamelaaniwa ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. وغلت فيه طائفة ممن تبعه حتى رفعوه فوق ما أعطاه الله من النبوة. Sasa hawa Mayahudi hawa ambao ndio walokaa wakampinga Nabii Isa alayhi salam, wakatokezea wafuasi wao ambao hawa sasa wakaja mbali zaidi kiasi ambacho wakampeleka Nabii Isa katika pale mahala ambapo Allah hajampeleka kumfikisha katika sifa hiyo, wakampa mambo ambayo yalikuwa si maneno aliokuwa na mtume wake. Waftaraku, na wakafarikiana hao firqan wa shi'an, mapote na makundi. Angalia, kuna watu ambao wao kafara taifa, hawa wakaanza sasa kumpa Nabii Isa mambo ambayo hayakustahili, sio alikuwa na mtume wake, na wao wakagawanyika katika makundi yafuatayo. Anasema Ibn Kathir rahimahullah, faminhum wafuatao qailun minhum, wanaosema miongoni mwao innahu ibnullah, kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Kundi moja, kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Na wakala waqailu, na watu wengine wanasema innahu thalithu thalatha, kwamba Isa mwana Maryam ni katika suala la tahrif, utatu, bimaana al-ab wal-ibn wal-ruh, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wako wengine kundi moja hilo, na wengine waman qailun innahu Allah, kwamba yeye ndio Allah mwenyewe. Isa bin Maryam ni Mungu mwenyewe, kwa wamegawanyika makundi haya. Ibn Kathir anasema, lakini pamoja na hayo maelezo mengi yanasema kullu hadhihi al-aqwal mufassalatun fi surati Nisa, tumeeleza katika sura hii. Kwa maana hii ni topic kubwa kabisa. Kwa mshenge tu ni kwamba faamanat taifatun min bani Israil, liliamini kundi moja katika wana wa Israili, wa kafarat taifa, na kundi jingine likakufuru, likamkataa Nabii Isa. Faayadna alladhina amanu, basi tuliwatia nguvu wale walioamini, ala aduwihim, juu ya maadui zao. Faasbahu, tahamaki wakawa dhahiri, kwa maana ni wenye kushinda. Naam, walillahi alhamdu, tumemaliza sura hii, sura As-Saff, ambapo ni sura yenye aya nambari aya 10. Na طبعا ningependa kutoa maelezo mafupi kwamba darasa letu hili la tafsiri ya Qur'an al-Karim kwa kila mwaka huwa tunalifika ikifika mwezi 20 huwa tunalifunga. Basi sasa leo tumefika tumemaliza aya ya mwisho na mwezi 20 ni kesho. Kuna mimi tulifunge leo, sababu hatuwezi tena tukachagua sura nyingine tukasema tutafsiri kwa hatukumaliza kwa siku hiyo moja kesho. Kwa hiyo leo tutakwenda darasa kwa darasa hili lililoko karibia nane mpaka Ramadhani ijayo au akipenda uhai kwa kupitia. Ikumbuke kwamba mwaka huu tulisoma sura mbili, sura Taghabun tukaimaliza iko aya 18, tukamalizia hii sura As-Saff ambayo ina aya zake 64. Kwa hiyo mpaka hapa tuseme hatuna la ziada, tunaruhusu watu wawaingie katika kumi la mwisho kwa kufanya ibadati nyingi. Kuna mambo ya kitabu, kuna mambo ya watu kusoma sana Qur'an, kuna mambo ya watu kutoa sadaka, kuna mambo mengi. Kwa hiyo tunawapa fursa kumi hili la mwisho, basi mtu awe huru. Anaweza mtu hakuna darasa akaja msikitini akasoma Qur'an akapata angalau nusu juzuu, Robo juzuu, robo juzuu mzima, vile vile katika mambo ya khairat. Kwa haina maana kwamba kufunga darasa leo kama kwamba tumepunguza hata zile nguvu za mwezi 12 kwa kujitahidi tumefunga darasa. Sasa hii itakuwa ni juu yako wewe, jitahidi sasa kujifunza tafsiri ya Nabii. Wewe utaandika nini? Soma sana Qur'an, kila siku baada ya siku soma mpaka soma Qur'an. Kwa hiyo wengine wanaitikafu. Sasa tusiwazuie kwamba bwana nataka kuitikafu na darasa. No, watu wako huru wa kuweza watu kufanya kundi hili la mwisho katika mambo mbalimbali ya kheri. Tunasema alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa Allah. Inawezekana kuna makosa mengi katika tafsiri hii zote. Kwa hiyo tunasema kwamba yote ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye atakuwa anajua makosa yetu kama ni binadamu, na tunamuomba Allah tusamehe pale ambapo tumekosea pasipo na kukusudia. Na tafsiri hii isichukulike kwa maana ndio tafsiri katika ile top 10, kwamba hakuna tena katika tafsiri hii. Kwa fawqa kulli dhi ilmun, tafsiri nyingine nzuri za watu wa salaf ambazo tunaweza kufaidika nazo. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum.